Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu katika kipindi cha Mtwara Biashara, kipindi ambacho kinakutanisha wewe na wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali mbalimbali katika mkoa wetu wa Mtwara. Na leo tumepata bahati ya kutembelea moja ya mini supermarket ambayo ni mini supermarket mpya katika mkoa wetu. Na leo nakukutanisha na mkurugenzi wa supermarket hii ambapo tutaenda kumsikia mambo mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika supermarket hii. Jina langu ni Amina Dasta. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, sasa hivi tuko na mkurugenzi wetu ambaye ataenda kujitambulisha majina yake pamoja na vitu vingi vizuri ambavyo utaenda kuvisikia kutoka kwake. Watazamaji wangependa kukufahamu, unaitwa nani, unatokea wapi, ni mzaliwa wa hapa Mtwara au ni mzaliwa wa sehemu nyingine?
Okay, mimi kwa jina naitwa Abong Matthew. Sio mzaliwa wa Mtwara, mimi natokea kaskazini mwa Tanzania.
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika hii supermarket yako?
Ya supermarket yetu kwa ufupi, tuna bidhaa mbalimbali, tuna vinywaji vikali, tuna vinywaji baridi, tuna vitu vya usafi au product ambazo zinatumika kufanyia usafi, tuna cosmetic au vipodozi na vile vile tuna hizi diapers, tuna mafuta aina mbalimbali na ile biskuti na kadhalika. Na historia yangu inarudi nyuma kidogo kwa sababu Mtwara nimefika mwishoni mwa mwaka 2008 ambao nilikuwa nafanya kazi serikalini. So baadaye nikajiendeleza nikaingia kwenye entrepreneurship ambayo tunaongelea ujasiriamali. Na kulikuwa na opportunity nyingi kwa kipindi cha nyuma, hata sasa hivi tukaona kwamba kama ni mkazi wa Mtwara kwa muda mrefu, kuna vitu vya kufanya kwa ajili ya jamii na vile vile kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mtwara. Kwanza ujue katika maisha kuna mambo mawili au katika swala zima la kazi kuna kitu tunaita goals, alafu kuna katika goals vile vile kuna vitu kama mission na vision. Ili kutimiza vision lazima uwe na mission. So katika maisha yangu nilitokea enzi hizo nafanya kazi, lakini kwa ninapenda sana kufanya biashara. So hivyo vitu vingi ambavyo vilisukuma nikaamua kwamba baadaye tena muda umeshafika mwafaka wa kuachana kazi serikalini na kuanza kazi za kijasiriamali. Yeah.
Ulianza na kazi gani katika upande wa kujiajiri? Kwa sababu hii supermarket ni mpya, umetoka kuifungua. Sasa ulianza na kitu gani?
Biashara ya supermarket sio ya kwanza, sio biashara yangu ya kwanza. Of course kwenye biashara ya kwanza ambayo nilianza nao, hiyo nilianza zamani hata wakati nasoma, nilikuwa nasoma form 4. Biashara ya kwanza nilianzaga na saluni ya kiume tunasema kama barber nini inaitwa Barber shop kwa Kiingereza.
Barbershop.
So nika maintain nikaendelea nao mpaka ile nimaliza form 6, nimeenda chuo kikuu, nikaachia wadogo zangu wakaendelea nao, nikaendelea na masomo. That nilipomaliza nikawa naendelea na kazi, lakini nilikuwa na harakati zingine ambazo zilikuwa zinahusu masuala ya elimu zaidi, kwa sikupata muda tena wa kuingia kwenye ya biashara. So after time nikaja nikaanza tena biashara za korosho. Of course nilipata mapartner from kutoka India ambao tulifanya nao kazi kwa kipindi fulani. So through that tuka raise capital na tukaanza different business ambao business nyingine ziko huko Arusha.
Turudi kwenye upande wa biashara yako ya supermarket ambayo tupo hapa tunaizungumzia. Unaweza kutuambia ni nini siri ya hili jina? Kwa nini uite Funguka na sio jina lingine lolote, labda la Kiingereza huko au jina lingine lolote? Kwa nini Funguka?
Ya Funguka actually imetoka kitaani na vile vile ina asili ya Ubantu, kwa sababu nilisema kama kuna watu kama kina KFC, tuna wale wanaitwa Kentucky Fried si nini, kuna kama Mary Brown nini, kuna supermarket zingine kama Shoprite na nini ambazo zipo kwa majina ya kizungu, ina maana walianzisha na wazungu. Sasa uweze ukaja kama kwenye nchi ya Wabantu au katika eneo la Waswahili alafu ukaanzisha sehemu au ukaipa jina la Kiingereza tena.
Inakuwa ni kama bado tuna ile colonial mentality kwamba English is better than Swahili. So nikafikiria hivyo kana wadau na nini, na baadhi ya mtu nilikutana na mshikaji mmoja anaitwa Askofu, of course yuko kwenye nani na tasnia, of course naye yuko Clouds. So unapiga story na nini na nini, maeneo ya hapo wakati ndo nafanya ukarabati, hata sijapata jina. Tukawa tunafikiri kwa sababu fikra ya kwanza tuitaka tuite Wakishua mini supermarket au Wakishua supermarket nini. Tukasema kuna baadhi ya watu tunakuwa tunawatenga kwa sababu tunaweka nje ya puto. Sasa tukasema hapa tunataka tuweke vitu ambavyo mtu yeyote wa hali yoyote lazima aweze kuingia na akapata huduma yake, wasiwe na hofu. Ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukasema bwana, hii bei mbona ni kubwa, sehemu zingine tunapata bei, kwa nini msiweke bei ili na sisi tuweze kufaidi huduma, ujue. So sisi tunafanya kutoka ili jina tulibuni ili kumeet requirement ya eneo husika, kwamba ukija unafunguka bwana, mimi bei hii naona kubwa, lakini tunategemea kwamba hii bei jinsi tunavyoiona itakiwa icheze sehemu fulani. Au sisi kama kampuni pia tunaweza tukafunguka tukasema bwana, vitu vyetu tutaviuza kwa bei che, yani kwa bei ya chini, ili watu wengi waweze kutosha, kwa sababu biashara ni watu na biashara ni kuuza. So marafiki wanapokuja wanakuunga mkono kwa kununua, wengine kwa kushauri, wengine kwa kukupa imani au hope, you know, you move up. Unaona kwamba kuna vitu kama hivi nirekebishe, nifanye hivi, nifanye hivi. All in all, yani wanakupa support ya kutosha. Ujue
Yaani huwezi kuruka nao yani.
kuruka nao wapi wapi.
Yaani aina gani za watu ama yani aina gani za watu ambao huwezi ku roll up nao, yani kukaa nao, kuongea nao?
Okay. Mimi sichagui marafiki, na kama ukifuatilia historia yangu hata hapa Mtwara, mimi na marafiki na watu mbalimbali tu. Yaani mimi sichagui yeyote tu, ili mradi anakuwa na good ideas ambayo ina make sense, then tuna roll up.
Kumbe lazima awe na idea ya make sense.
Sasa kama make sense atakuwa chizi au can you roll with chizi?
Tayari unachagua hapo.
No, sichagui.
Umeshasema rafiki lazima awe na idea ambayo ina make sense. Kwa hiyo ina maana kama hana idea hawezi.
Yes. Marafiki, washikaji na nini na nini. Lakini sasa ujue sometime lazima uwe na marafiki sometime ambao wanakufanya ufikiri tofauti, je.
Supermarket yako inaitwa Funguka, si ndio? Unaweza kutuambia ni nini siri ya hili jina? Kwa nini uite Funguka na sio jina lingine lolote, labda la Kiingereza huko au jina lingine lolote? Kwa nini Funguka?
Ina asili ya Ubantu. Kwa sababu nilisema kama kuna watu kama kina KFC, tuna wale wanaitwa Kentucky Fried si nini, kuna kama Mary Brown nini, kuna supermarket zingine kama Shoprite na nini ambazo zipo kwa majina ya kizungu, ina maana walianzisha na wazungu. Sasa uweze ukaja kama kwenye nchi ya Wabantu au katika eneo la Waswahili alafu ukaanzisha sehemu au ukaipa jina la Kiingereza tena, inakuwa ni kama bado tuna ile colonial mentality kwamba English is better than Swahili. So nikafikiria hivyo kana wadau na nini, na baadhi ya mtu nilikutana na mshikaji mmoja anaitwa Askofu, of course yuko kwenye nani na tasnia, of course naye yuko Clouds. So unapiga story na nini na nini, maeneo ya hapo wakati ndo nafanya ukarabati, hata sijapata jina. Tukawa tunafikiri kwa sababu fikra ya kwanza tuitaka tuite Wakishua mini supermarket au Wakishua supermarket nini. Tukasema kuna baadhi ya watu tunakuwa tunawatenga kwa sababu tunaweka nje ya puto. Sasa tukasema hapa tunataka tuweke vitu ambavyo mtu yeyote wa hali yoyote lazima aweze kuingia na akapata huduma yake, wasiwe na hofu. Ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukasema bwana, hii bei mbona ni kubwa, sehemu zingine tunapata bei, kwa nini msiweke bei ili na sisi tuweze kufaidi huduma, ujue. So sisi tunafanya kutoka ili jina tulibuni ili kumeet requirement ya eneo husika, kwamba ukija unafunguka bwana, mimi bei hii naona kubwa, lakini tunategemea kwamba hii bei jinsi tunavyoiona itakiwa icheze sehemu fulani. Au sisi kama kampuni pia tunaweza tukafunguka tukasema bwana, vitu vyetu tutaviuza kwa bei che, yani kwa bei ya chini, ili watu wengi waweze kufaidika na huduma zetu.
Jamii yetu kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara, ambao wako mavyuoni, wamemaliza, wako mtaani, lakini hawajui nini wafanye au hawajui siri za biashara. Unajua biashara nayo ina miiko yake. Kuna wafanyabiashara wanakusikiliza, wanakutazama kwa sasa.
Kwanza lazima uwe na passion ya kufanya hiyo biashara, lakini pia lazima wajitume.
Sababu kujasiria mali ni kwamba lazima ujitume, uamke asubuhi, uamshwe na mtu, inabidi wewe ujiamshe asubuhi, ujipangie malengo, ujipangie ratiba uweze kuyatimiza. Mwisho wa mwaka unafanya evaluation au assessment, unaona nimefaulu kwa kiasi hichi, nimefeli kwa kiasi hichi, utaangalia kwa nini nimefeli, unarekebisha, unaendelea mbele.
Nini umuhimu wa time management katika biashara?
Time management ni muhimu sana kwa sababu as time move, biashara nao zina move hivyo hivyo. Kwa hiyo biashara tunasema is time na time ni business. Business is time na time ni business, kwa sababu kila dakika moja inayopita biashara inafanyika. No? Kwa jua kwamba kila dakika inayopita kama hujafanya hiyo biashara unapoteza hela. Okay, Funguka Supermarket inafikia kirahisi. Kama unatokea Bima, ukikunja tu kona ya Sweet Corner hapo unaiona upande wa kulia. Na kama unatokea Villa au TTC, ina maana ukipita Melito unakunja kulia, unaiona hapa mkono wa kulia. So ni sehemu ambayo iko wazi, ni kona ya Sweet Corner.
Free delivery, labda mtu anataka labda upige simu, labda niletee juisi, niletee biskuti.
Free delivery ipo. Yeah, free delivery ipo lakini itaangaliwa na idadi ya vitu ambavyo vinaagizwa. Kwa mfano unaweza ukaagiza chocolate, tuseme tutakupa free delivery.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, hiyo ndio ilikuwa Mtwara Biashara. Umeweza kumsikia mkurugenzi wa Funguka Supermarket, na pembeni hapa niko na dada ambaye ni cashier hapa, naona amekaa na makompyuta hapa na masimu na nini, vitu kama vyote, mwenyewe tabasamu kama lote tunasema. Mambo mzima?
Safi, mzima.
Hebu mkaribishe mtazamaji.
Ya, karibuni katika Funguka Supermarket yetu, tunakaribisha sana, tuna huduma nzuri.
Jina langu ni Amina Dastan, kama nilivyojitambulisha, tukutane katika kipindi kijacho. Endelea kutazama Mtwara Online TV, usisahau kusubscribe pamoja na kutufollow katika akaunti zetu, yani